Sasa hivi bando hata so big deal sana kwa sababu watu wengi wana wifi unajua. Yaani
Sasa
Wewe uko kwenye mazingira ya kupata hiyo wifi.
No, kuna let me tell you.
kwani wewe wifi inapatikana bure? Tena wifi ni even expensive.
Nimewahi kupita sawa, kuna mitaa tu Kariakoo pale unakuta washikaji ni machinga tu, lakini wako kwenye engo ambazo wanajua wanapata wifi na wanakuwa online active.
Sasa that's not reliable noble. Eti mo, unaweza ukaishi ukategemea tu kwenda Kariakoo kila siku ukajibane sehemu kwa ajili tu utumie data.
Haiwezekani, haiwezekani.
Meja, mimi nimezunguka unajua sehemu nyingi, yani kuna sehemu ambazo ukipita hivi unakuta watu vijana wako wengi. Unajua hapa okay. Mbali tu na Kariakoo, hata mitaani tu huko.
Sijakataa.
Yani kuna mitaa ambayo watu wanafahamu kwenye
Yeah, ipo hiyo.
Aha.
hii mitaa bana wifi ziko. And then kuna password zimevuja.
Ndio.
Kwa unakuta vijana wametulia wako busy kama wanafanya jambo la msingi kwa sababu kuna free bundle.
Ah, ndo ni sawa. It's true, lakini hiyo free bundle ni ideal. Ni kitu ambacho yani mtu anaweza akategemea kwa ajili ya kufanya maisha yake kila siku.
Kwanza unakuwa upo huru. Yaani ili upate hiyo kitu mpaka ukae sehemu fulani yani.
Exactly. Unaelewa, unafunga safari siku nyingine mara ukute imeisha. Umetoka zako labda Kimara huko, si ndio?
Yeah.
Umeenda mpaka Kariakoo kwa sababu unajua kuna sehemu ina free wifi. Alafu umefika siku kumbe hawajalipia.
Mambo.